Mtumishi alituhudumia kwenye neno na alikuwa anasema hivi jiweke tayari, jiweke tayari.
Amen.
Anasema kesheni basi, hamuijui siku wala saa. Neno hili ndilo ambalo ametuhudumia siku ya leo. Ametupitisha maeneo mengi sana, yote hii akitujulisha na akitaka kulijulisha kanisa lake kwamba Yesu yupo malangoni karibu sana, anakuja kuja kulichukua kanisa lake, na anakuja kuwachukua watu wake, atakuja kuwachukua watakatifu, watu waliooshwa, waliosafishwa. Ndilo somo ambalo mtumishi wa Bwana ameliachilia.
Amen.
Ninakusii sana mtu ambaye umekuwa ukitufuatilia ukiangalia, tafakari njia zako, na nikusii sana, tengeneza mambo yako na Bwana. Wakati tulionao ni wakati mchache sana, muda uko mwishoni sana, ni karibu Yesu anarudi.
Hallelujah.
Mtumishi wa Bwana ubarikiwe, somo lako limetubariki sana.
Amen. Amina baba, mimi ni kipekee na hata mimi ninabarikiwa kwa mapokezi mazuri sana. Ni mapokezi ambayo kwa kweli hii ni sample.
Amen, amen, amen.
Yapo mapokezi ya mwisho ya kwenda kumwona bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Kipekee nimefurahia sana jinsi nilivyopokelewa. Ni furaha, na kama alivyosema tumekumbushana somo tu la neno la Mungu linalosema kichwa somo kilikuwa nasema kwamba kesheni basi, maana mjui saa ya kurudi kwa mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo. Nani anataka kukesha? Ni mimi na wewe, na kama hujaokoka ndio saa yako ya kuokoka, na kama umerudi nyuma ni